Nishike mkono siku zote za maisha yangu, nishike mkono siku zote za huzuni yangu, nishike mkono siku zote za mateso yangu, nishike mkono Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana na wasalimu katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Leo napenda zungumzia mada isemayo kwamba kizazi cha waimba nyimbo za injili wauni. Ni mada ambayo napenda zungumzia kwamba kimetokea kizazi cha ajabu sana cha waimbaji wanaoimba nyimbo za injili kwa staili ambazo hazina tofauti na ulimwengu, hazina tofauti na dunia. Wakati neno la Mungu linasema kwamba wamwabudu Mungu imepaswa wamwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini sasa wametokea waimbaji wa namna kabisa, unaona kabisa ni namna ya mfumo kabisa duniani, wanabana pua, wanajaribu kutafuta namna ya kuvutia wanadamu kwa njia ya maneno, kwa namna ya kubana pua, kwa namna ya kuimba kwa staili ya kufurahisha wanadamu. Hata ukifuatilia namna za kunyoa kwao, ukifuatilia namna za tembea zao, ukifuatilia namna za mavazi yao, yote unajua kwamba kabisa hawa ni wauni. Nami napenda kuzungumza kwamba hawa ni wauni, hawa ni wauni. Mungu kabisa anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli, watakaomwabudu katika mioyo yao yote, katika roho zao zote, katika namna ya kuyatoa maisha yao na kuyazili mbele za Mungu. Lakini sasa hawa waimbaji wanajaribu kutafuta namna yote ile ili kuteka wanadamu, ili kuteka fikra zao, ili kuteka mawazo yao, ili kuteka mioyo yao. Lakini yote kwa sababu gani? Wanatafuta namna kumzilisha adui Ibilisi duniani na kuonyesha wokovu ni kitu cha ovyo sana, na kuonyesha wokovu ni kitu kisichofaa, na kuonyesha wokovu sio kitu cha thamani, pasi kujua kwamba Kristo alikuja duniani akatoa maisha yake, akatoa uhai wake ili kusudi kukomboa wanadamu walikuwa katika vifungo na makusudi ya shetani. Lakini sasa waimbaji wa leo, waimbaji wa leo, waimbaji wa leo, namna wanavyoimba, staili wanavyoimba, namna zao, mavazi yao, mionekano yao, yote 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 hilo msilisha kabisa ya kwamba shetani ameshika mioyo yao, ameshika sauti zao, ameshika miili yao, hata namna ya kunyoa kwao, yote hiyo, yote hiyo, yote hiyo hawaonyeshi sura ya Kristo duniani. Lakini wokovu kabisa, wokovu kabisa, wokovu kabisa, wokovu, watu walioimba katika mioyo yao yote, watu walioimba katika roho zao zote, waliyatoa maisha yao kwa dhabihu, walitoa miili yao kwa dhabihu. Walipomwimbia Mungu, walimwimbia kwa roho yao yote, walimwimbia kwa mioyo yao yote, bila kujali sauti zao, bila kujali namna ya kuimba. Lakini walipoimba kwa namna ya kumwabudu Mungu, mioyo yao, nyimbo zao zijaa mguso pekee, zijaa uwezo wa Mungu, zijaa nguvu ya Mungu, zijaa mamlaka ya Mungu. Lakini napenda kuzungumza kwamba wokovu, wokovu, wokovu sio kitu cha kawaida. Wokovu sio kitu cha mchezo. Wokovu sio Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni maisha. Wokovu ni maisha. Wokovu ni maisha. Wokovu sio Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni badiliko. Wokovu ni badiliko linalodhihirika juu ya mwili, linalodhihirika juu ya ngozi, linalodhihirika juu ya maneno, linalodhihirika juu ya muonekano. Huo ndio wokovu. Huo ndio wokovu. Huo ndio wokovu. Huo ndio wokovu. Huo ndio wokovu ambao Kristo alileta duniani. Alikubali kufa kwa ajili yetu. Lakini sasa nasikiza waimbaji ambao kabisa unaiona dunia kabisa imekuwa maisha yao, wanaleta uimbaji ambao ni kuwafuata wanadamu na kuwageuza maisha yao pasi kulitaja liyo jina Kristo kwa mioyo yao yote. Lakini wokovu Wokovu kabisa, wokovu ni kumkiri Kristo. Wokovu kuimba kwako, kuongea kwako, kutamka kwako kunamzisha Kristo. Lakini nje hapo ni wauni tu, ni wauni tu, ni wauni tu, ni wauni tu, ni wauni tu wanafanya duniani hii na kuimba kwa namna ambayo kiujumla kabisa unaona kabisa huyu ni shetani, huyu ni shetani, huyu ni shetani. Ukiangalia staili zao kiujumla inasikitisha sana, inasikitisha sana, inasikitisha sana. Lakini napenda kuzungumza ya kwamba wokovu ni badiliko, wokovu ni badiliko, wokovu ni kumkiri Kristo, wokovu kuimba kwako kumwonyesha Kristo. Lakini leo kuna waimbaji, natolea tu mfano basi ya waimbaji. Ukifuatia mwimbaji mmoja anaitwa Goodluck Gozbert, ukifuatia mwimbaji mmoja anaitwa Paul Clement, ukifuatia mwimbaji mwingine anaitwa Angel Benard. Hao wote wamebadilisha hata waimbaji waliokuwa wakiimba katika roho na kweli, waliokuwa wakiimba katika mioyo yao yote, lakini wamebadilisha staili zao za kuimba na kuileta staili ambayo kabisa unaiona kabisa hii ni staili ya shetani, hii ni staili ya shetani, hii ni staili ya shetani ambayo imekuja kwa ajili ya kuteka ulimwengu na kuwateka wanadamu na kuteka fikra za wanadamu. Unaiona kabisa hii ni staili ya shetani, hii ni staili ya shetani. Nami napenda kuzungumza na ulimwengu ya kwamba uimbaji kabisa, uimbaji kabisa ni maisha. Uimbaji kabisa ni kumzidisha Kristo juu ya mwili wako, ni kumzidisha Kristo juu ya ngozi yako, ni kumzidisha Kristo juu ya kuongea yako. Uimbaji kabisa, uimbaji kabisa. Daudi anasema kwamba nitamwimbia Mungu wa zaburi kwa tenzi, nitamwimbia Mungu wa moyo kwa ndama ya kilindi cha ndani, moyo wa kilindi cha ndani. Huo ndio uimbaji, huo ndio uimbaji, huo ndio uimbaji. Amen. Mungu abariki watu wote katika jina la Yesu Kristo. Amen.